TV Updates. Nidhamu, heshima na kujituma ni silaha muhimu katika utendaji kazi wa kila siku kwa mfanyakazi. Mtu mwenye nidhamu husikiliza, huheshimu na hufuata taratibu zilizopo kwa mujibu wa mwongozo. Ni maneno yake Baraka Bigambo, mwakilishi wa kaimu mkurugenzi mtendaji MSCL ndugu Philemon Bagambilana, wakati wa ufunguzi wa kikao cha chama cha wafanyakazi wa shughuli za meli na bandari DOWUTA upande wa MSCL.
Mimi niko hapa kumwakilisha afisa mtendaji mkuu ndugu yetu Bwana Philemon Bagambilana ambaye kwa bahati mbaya sana alifiwa na babake mzazi na sasa yupo kwenye likizo ya mapumziko ya msiba. Naomba nisisitize juu ya mambo matatu tu. Jambo la kwanza ni nidhamu, jambo la pili ni mshikamano, jambo la tatu ni uwajibikaji. Ninashauri katika kikao hiki, mwenyekiti, tutakapokuwa tunajadili, hata kama kuna mambo mengine, lakini haya matatu yapewe kipaumbele sana katika mjadala wetu. Sawa. Kuheshimu kila ambacho mfanyakazi mwingine anafanya, hata kama ni nje ya majukumu yako, kuheshimiana. Lakini pia hiyo nidhamu ishuke mpaka kwenye uwajibikaji wetu wa kazi, kwenye kazi tunazozifanya. Tuzifanye zile kazi kwa kuziheshimu. Unatakiwa kuwahi kazini, tuwahi. Unatakiwa kujiunga na chama, jiunge.
Mkutano huu pia umehusisha uchaguzi mdogo wa mjumbe mmoja ambaye nafasi yake ipo wazi kutokana na kuchaguliwa katika ngazi nyingine ya chama.
Naomba kutangaza matokeo ya
Katika uchaguzi huo, ndugu Martin Haule ameshinda katika kinyang'anyiro hicho dhidi ya wenzake wawili. Uchaguzi huo ulisimamiwa na afisa kazi ndugu Goodluck Luginga.
Unajua, inafahamika kabisa kwamba mahusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa yasipokuwa na kitu cha katikati yanaweza kuwa yasiwe mazuri kwa sababu ya yale masilahi yanayokinzana. Wakati mwingine mwajiri yeye anapenda kupata tija, mfanyakazi yeye anataka kupata zile haki zake za msingi, tunaziita social justice. Sasa katika hiyo mivutano haiepukiki. Ili kuondoa mivutano, chama cha wafanyakazi kinaingia kama daraja la kupunguza ile mivutano ili kuleta usawa baina ya pande zote mbili.
Msaada wenu mkubwa huwa ni nini katika hili?
Sisi ni serikali, ndio wasimamizi wa sheria za kazi, na sheria za kazi ni mojawapo ni pamoja na haki za kujumuika, tunaita organizational rights.
Nini tija ya vikao hivi?
Hii mikutano ni ya muhimu sana kwa sababu kwanza inatoa nafasi kwa wafanyakazi kuongea mambo yao, kutoa dukuduku zao, kuishauri management na kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye lile lengo ambalo tunakusudia. Kumbuka kwamba sisi wote tunafanya kazi moja. Chama cha wafanyakazi ambacho kina wafanyakazi wengi pamoja na management, lengo letu siku zote ni moja. Kwa hiyo kunapofanyika kikao kama hiki, kinawapa nafasi wafanyakazi kupata forum ya kuishauri management juu ya mambo muhimu ambayo wanayaona na jinsi gani yatekelezeke.
Mohamed Lume ni mwenyekiti wa chama hiki akiwakilisha MSCL.
Hichi kikao kiko kikatiba. Kwa kawaida kinatakiwa kifanyike kila baada ya mwaka, lakini hichi tumekivuta mpaka 2022 kwa sababu ya sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, na madhumuni ya kikao haswa ni kuwasomea wanachama ile utendaji mzima wa tawi kwa muda wa mwaka mzima. Wafanyakazi, ninachotaka kuasa haswa kwa mkutano huu mkuu wa siku ya leo, kwanza tuchape kazi kwa nguvu, maana taasisi yetu bado ina changamoto nyingi, inahitaji kujitoa zaidi.
Na kwa upande wa wajumbe wa mkutano,
Kwa DOWUTA anachokitegemea baada ya kikao cha leo ni utekelezaji wa yale yote ambayo yanatakiwa kutekelezwa kama chama, hasa haki za mfanyakazi zinapohitajika.
Nadhani kuna sehemu kidogo pameteleza katika swala zima la haki za mfanyakazi.
Utelezi popote huwa upo, lakini Kiasi kidogo marekebisho madogo.
Yapo mambo ambayo mmewahi kuzungumza na yakafanikiwa pengine katika vikao hivi?
Katika vikao hivi ni mambo mengi sana ambayo tumezungumza na tumefanikiwa. Na katika experience au uzoefu nilionao miaka iliyopita ya nyuma, tulikuwa hatuna mishahara miezi 27, lakini kupitia vikao kama hivi hivi hatimaye tumefanikiwa na sasa hivi tuko vizuri.
Vitu vingi vinaendelea tukizingatia taasisi yetu ndio sasa hivi inanyanyuka na ilikuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo ni vitu vingi, lakini ni vitu vya kuvipa pia muda kuendana na taasisi yetu economically haiko kwa kiwango kile, kwa sababu unajua always mfanyakazi ukimwambia siku zote huwa anaangalia maslahi yake.
Kupitia chama yapo yaliyowahi kujadiliwa kuhusu maendeleo ya kampuni, alafu upangaji gredi wa wafanyakazi na mambo mbalimbali.
Wajumbe wa kikao hiki walipata fursa pia ya kupata somo ama msasa kutoka kwa mjasiriamali.
Wataalamu wa saikolojia na sosiolojia wamewagawa watu katika makundi makuu manne kulingana na tabia zao, lakini haya makundi manne yanakuwa yanatawaliwa na makundi makuu mawili.
Katika kikao hiki mambo ya msingi hujadiliwa ikiwemo stahiki na maslahi ya wafanyakazi, mafanikio, changamoto na matarajio. Jina langu ni Edmund Ruta Jama. Hii ni Meli TV. Meli TV.